Polisi wameufukua mwili wa Faith Kemunto mwenye umri wa miaka 20 katika timbo iliyoko katika kijiji cha Nyamonuri, Mugirango Kaskazini katika kaunti ya Nyamira. Kemunto ambaye alipaswa kujiunga na chuo kikuu cha Machakos mwaka huu alikuwa ametoweka nyumbani mnamo Julai tarehe 30. Familia inasema Kemunto alivutwa kutoka nyumbani na mpenzi wake mwenye umri wa miaka 23. Polisi wanamzuilia mshukiwa huyo kwa jina Gideon Makori aliyekamatwa na polisi jijini Nairobi.
Wakati Faith alitoweka, huyu boyfriend amekuwa akitupigia simu sana akitaka kujua Faith ako wapi. Only for us to be shocked that on Sunday alituandikia ujumbe, ingawaje hatuwezi thibitisha kwamba ni yeye, lakini aliandika ujumbe akisema, mimi ni rafiki wa Faith, tumemuua, tumemweka mausi kwa tank mahali mchanga inatolewa ya kuboma nyumba.
Alikuwa ni msichana mwenye bidii katika masomo, pia alikuwa na hatima kubwa katika elimu yake kule Machakos University. Serikali itie bidii kwamba watafute hawa jamaa na wahusika wakuu waliofanya kifo chake ikatokea hii leo.
Polisi walifanya kazi, wakaenda katika Safaricom, wakafuata huyo kijana, wakapata simu yake. Mama yake ndiye alikuwa na hiyo simu yake, na mama yake alisikwa akapelekwa polisi.
Tafadhali, kama mumeishi na mtu, kama mumeanza urafiki na mtu, kwa bahati mbaya mkifika mahali mtofautiane, ninawaomba ya kwamba badala ya kuwa na kuzika, tafadhali muache aende zake. Wasichana ni wengi, wavulana ni wengi, utafute mwingine.